إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo kama nilivyoahidi jana, insha Allah ta'ala tutazungumza kunako ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kina nani ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam, na ni ipi haki yao kwetu sisi Waislamu, hususan ahlu sunnah wal jamaa, na ni ipi mafuhumu ya ahlu sunna kwa arrafidhatul ashrar, kwa mashia rafidha, na ni ipi nadharia yao kuhusu ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. I'lamu rahimakum Allah subhanahu wa ta'ala anna ar-rafidhata tad'i mahabbata ali nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, كذلك تدعي الوصية لعلي بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Rafidha Shia wanadai mapenzi kwa jamaa zake sallallahu alaihi wasallam, watu wake wa karibu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika Rafidha Shia wanadai kwamba Ali bin Abi Talib alihusiwa kuwa ni mtawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadhihi da'awa, wa da'awa yanbaghi an tuqama alayha bayinat. Haya ni madai kutoka kwao, na madai lazima yasimamishiwe ushahidi wa wazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sahihaini hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, law yuta an-nasu bid'awahum lada'a nasun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin al-yaminu 'ala al-mudda'a alayhi. Asema lau watu watapewa kila wanachokidai, basi wangedai watu mali za watu na damu zao, lakini kiapo kwa yule ambaye anadaiwa kuwa amefanya. Na katika lafzi inda al-Bayhaqi anasema albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara, yule anayedai lazima alete ushahidi, alhujjatu alwadhiha, lazima alete ushahidi wa wazi juu ya madai yake anayodai, kwa sababu asili ya jambo ni kutokuwepo wa bara'atul mudda'a alayhi, na kutakasika yule ambaye anadaiwa kuwa amefanya hivi. Ikiwa wao wanadai kwa sahaba wamefanya dhulma kwa ahli baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, wakamkhini Ali ibn Abi Talib, walete baina, dalili ya wazi. Na ikiwa wao sitofahamu Ahli Baiti Nabii sallam, wakidai wanawapenda Ahli Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam walete ushahidi wa wazi. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara, ushahidi wa wazi ni juu yake anayedai alete ushahidi wa wazi na kiapo kwa yule ambaye atapinga. Lakini si hivyo tu, Arrafidha Shia wana malalamiko kuhusiana na kuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhu eti kuwa wamewadhulumu ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, na wana malalamiko kwamba Al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu ameuawa katika mwezi wa Muharram siku ya 10 kwa dhulma. Haya ni malalamiko yao wa Shia Rafidha al-Ashrar. Sasa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanawazingatia vipi ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam? Jumhuri ya ahli ilm, maulama wengi wanasema ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam hum man harumat alaihim as-sadaqa, ni wale ambao sadaka kwao ni haram. Kila ambaye sadaka kwake ni haram, zaka kwake ni haram, ataingia katika jumla ya ahli baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, katika jamaa zake wa karibu sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio kauli ya jumhuri ya ahli ilm, ameitaja al-Imam Shafi'i kadhalik katika al-Umm, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa fi al-juz' ath-thani, kadhalika Ibn al-Athir katika an-Nihaya, kadhalika al-Allama Ibn Qayyim katika Jala' al-Afham. Kauli ya ulama wengi. Wa hadha lima akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu أنه كان يؤتى بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم بالتمر عند صرام النخل، فيجيء هذا بتمرة وهذا من تمره حتى يصير عنده كوما من تمر. فأصبح الحسن والحسين يلعبان بالتمر، فأدخل أحدهما التمر في فيه، فأخرجها النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أوما علمت أن آل محمد لا تحل عليهم الصدقة. Siku moja sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, na ilikuwa ni kawaida analetewa tende wakati inapofikia msimu wa kuzivuna tende. Kila kati ya masahaba analeta fungu lake la tende na huyu analeta fungu lake la tende mpaka zinakusanyika mbele yake sallallahu alaihi wasallam tende. Sasa ikawa Al-Hasan na Al-Hussein wanachezea zile tende ambazo zimeletwa za sadaka. Mara mmoja wao kati Al-Hasan na Al-Hussein akawa ameitia ile tende mdomoni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitoa ile tende mdomoni, kisha akasema: aw ma alimta anna ala Muhammadin la tahillu alaihim as-sadaqa wa la yakuluna as-sadaqa, je, haufahamu kuwa jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa karibu si halali kwa sadaka? Hadithi hii inaashiria kwamba jamaa zake wa karibu sallallahu alaihi wasallam au ahlul bait ni wale ambao sadaka kwao ni haramu. Bali imekuja hadithi inda Muslim ikilibainisha hili zaidi, hadithi ya Zaid bin Arqam asema radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, qama fina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khatiban bima'in yud'a Khumman. Alisimama siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maji sehemu ambayo inaitwa Khumman, fahamida Allah wa athna alayhi, thumma qala ayuha an-nas inma ana basharun yushiku an yatiya rasulu rabbi faujib wa ana tarikun fikum thaqalain awwalahuma kitab Allahi fihi al-huda wan-nur fastamsiku bihi. Qala Zaid bin Arqam thumma raghab wa hatha ala kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Zaid bin Arqam anasema alisimama siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maji sehemu ya Khumman baina ya Makka na Madina, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na akamsifia Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawawaidhi watu mawaidha ambayo ameyataja, na akawaambia watu kwamba enyi watu, hakika mimi ni mtu kama nyinyi, Na yawezekana hivi karibu akaja mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akanihitajia na mimi nikaitikia. Lakini nitawaachieni vitu viwili, nitawaachieni vizito viwili. Cha kwanza akasema ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ndani yake kuna hidaya na nur, fihi alhuda wan nur fastamsiku bikitabillah, shikamaneni na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Zaid bin Arqam akahimiza sallallahu alaihi wa sallam juu ya kushikamana na kitabu cha Allah, na akawahofisha watu juu ya suala la kushikamana na kuacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja jambo la pili akasema, wa ahla baiti udhakirukum Allah ahla baiti udhakirukum Allah ahla baiti, qala thalatha. Kisha akasema na nakuhusieni kuwapenda ahlu baiti wake, yani ahlu baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, jamaa zangu wa karibu, na kuhusieni kuwapenda jamaa zangu wa karibu. Anasema Husayn bin Sabra ambaye alikwenda kwa Zaid bin Arqam, wa man ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam ya Zaid alaysa nisauhu min ahli baitihi. Husayn anamwambia Zaid bin Arqam, ni kina nani ahli baiti nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, hawakuwa wanawake zake au wake zake ni katika ahli baiti nabii sallallahu alaihi wasallam? Qala nisauhu min ahli baitihi walakin ahli baiti man harumat alayhim as-sadaqa. Qala wa man hum? Qala hum alu Ali wa ali Aqil wa ali Jafar wa ali Abbas. Hussein anamuuliza ni kina nani ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kina nani ahlul bait? Zaid ibn Arqam anamwambia ni alu Ali, familia ya Ali ibn Abi Talib na wengine, na familia ya Aqil, na familia ya Jafar, na familia ya Al-Abbas. Hawa wote ni katika ahlu baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao wako katika dini sahihi katika dhuria yao, vizazi vyao. Hawa ni ahlu baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kullu haulai harumat alayhim sadaqa, qala na'am. Akamwambia hawa wote sadaka kwao ni haram. Akasema ndiyo, sadaka kwao wote hawa ni haram. Kadhalika watoto wake sallallahu alaihi wasallam ni katika ahlu baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ahli zake, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ahlul bait. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya nisaa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytun fala takhdhana bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Mpaka aliposema Allah, inma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira. Hakika si vingine Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuondoleeni machafu enyi ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam na kutaharisheni. Aya hii iko kwenye siyaki ya kuwataja ahali zake na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika al-Allama Ibn al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Sharh Riyadh as-Salihin anasema wa hadha nassun sarihun wadihun jiddan ala anna zawjati an-nabi sallallahu alaihi wasallam dakhilati fi ahli baiti an-nabi sallallahu alaihi wasallam, khilafan lirrafidha alladhina yaquluna anna zawjati an-nabi sallallahu alaihi wasallam laysa min ahli baiti an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Uthaymeen anasema na hii aya ni dalili ya wazi sana juu ya kwamba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia katika watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahlul bait, tofauti na Shia ambao wasema ahlul bait ni yani ahli zake, wake zake Mtume alayhi salatu wasallam hawaingii katika ahlul bait. Kwa hiyo Rafidha, Shia wasema wake zake Mtume sallama hasa hasa Aisha hawaingii katika ahlul bait Nabii sallam, katika ahlul bait. Ahlus Sunnah wal Jamaa hawa tuliowataja kuwa ni ahlul bait Nabii sallallahu alaihi wasallam katika dhuria ya Ali na Aqil na Jafar na Al-Abbas na ahli zake na watoto wake, hum yuhibbunahum, na wanajikurubisha kwa Allah kwa kuwapenda wao. Ahlus Sunna wanawapenda ahlul bait Nabii sallam na wanajikurubisha kwa Allah kwa kuwapenda ahlul bait Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika yunazilunahum manzilatahum bilinsafi wal adl, huwaweka sehemu yao kwa insafu na kwa uadilifu Bila ya kudai kuwa wao wanafahamu ilmu ya ghaib au wanaweza kufanya anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia, wala kuwapelekea ibada, na wala kudai kwamba wao wamehifadhiwa na madhambi kama wanavyofanya Shia Ar-Rafidha kwa Ahlul Bait. Kadhalika Ahlus-Sunnah wal Jamaa wanafahamu kuwa Ahlul Bait hairuhusiwi kwao kula zaka, kula sadaka, tofauti na wale wanaodai kuwa ni katika vizazi masada, wajiita wao ni masharifu katika dhuria vizazi vya Mtume sallam, ambao wao wanakula zaka, wanakula sadaka. Wengi wanadai kuwa wao ni katika Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini wakipewa sadaka wanakula. Ahlus Sunna wasatun baina al-ghuluwi wal Ahlus Sunna wako katikati. Kadhalika Ahlus Sunna wal Jamaa kunako Ahlul Bait Nabii sallam wanaamini kwa wao wanastahiki tano ya tano ya khums. Mali inapatikana kwenye vita, ima ghanima au fai, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyoeleza, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Kadhalika sema ma afaa Allah ala rasuli min ahli alqura falillahi wa lirrasul ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء. Kwa hii mali pia wao wanastahiki Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa mali ya ghanima wao wanastahiki. Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanawatambua hawa ndio Ahlul Bait, na haya ndio ambayo wanawafanyia Ahlul Bait an-Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa bihi asta'in, salatu wassalam على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه أما بعد. Watukufu wa Islam, ama Shia Rafidha, mafuhumu ya Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam kwao ni tofauti na wanavyofahamu Ahli Sunna sambamba na Qur'ani na Sunna, bali sambamba na mafuhumu ya ulama wa Ahli Sunna, masahaba na wengine baadaye wote, wao wanaamini na wanatambua kuwa Ahlul Bait Nabi sallama ni ashabul kisai al-khamsa, ni wale watano waliogubikwa na shuka baada ya ile aya inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira, ambaye wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha na Ali na Al-Hasan na Hussein na Fatima. Wasema hawa ndio Ahlul Bait peke yao. Fazadu fi dhalika man laysu fi dhalikum an-nusus, wakawaongeza wengine ambao hawakuwepo kwenye ile nususi, wale waliofunikwa na shuka ambao ni wale maimamu 12 baadaye ambao wanaokamilisha hawa. Sema hawa pia ni Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mbaya zaidi katika walioyakosea ni kuamini kuwa wao wamehifadhiwa na madhambi Ahlul Bait, na wanaamini kuwa wao wanaweza kufanya baadhi ya mambo ambayo ni hasa kwa Allah, wanaweza kuumba wakatoa riziki, wanaweza kumdhuru mtu, wanayaamini haya kwa Ahlul Bait wao ambao wanaamini Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa imani yao wao, bali wanaamini kwa wao ya'lamuna al-ghaiba, wanaamini kwa Ahlul Bait wanajua elimu ya ghaib, wayalamuna wa annahum ya'lamuna mata yamutun, na kwa wao wanafahamu lini watakufa Ahlul Bait ambao wanawatambua wao. Ukirejea Usulul Kafi utayaona maneno haya na milango walioitaja katika kitabu hiki. Al-Kulaini ametaja milango anna al-a'immata ya'lamuna mata yamutun, maimamu 12 wale katika Ahlul Bait wanafahamu lini wanakufa na wanafahamu kila elimu ambayo Allah aliitoa kwa manabii, elimu kila elimu ambayo ameificha Allah kwa ulimwengu wao wanaifahamu. Bali si hivyo tu, Ar-Rafidhatul Ashrar wao wanawatoa wake zake Mtume sallama katika Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, wasema ahli zake kumtoa Khadija hawaingii katika Ahlul Bait, hususan Aisha radhiallahu ta'ala anhu, wayatanuna fihinna, na wakawatani wakawatukana. Kama mmoja aitwa Yasir al-Habib, ana kitabu kikubwa amekiandika Al-Fahishatul Kubra, akieleza machafu ya Aisha na kumkufurisha Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Chuki walizokuwa nazo Ar-Rafidha, bali wamewatoa baadhi ya watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya mabinti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wamewatoa katika jumla ya Ahlul Bait, kama vile wanavyomtoa Zainab. Zainab wanamtoa, hawahesabu kwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Ruqayya na Umm Kulthum.
Shia hawa wazingatii kuwa ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo sisi tuamini kwamba hawa ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vitabu mbalimbali vya historia ukisoma Al-Isti'ab, Siyar A'lam an-Nubala na Tabaqat Ibn Sa'd na vitabu vingine vya historia, Al-Bidayah wa Nihaya, vyathibitisha kwa asanid kuwa hawa ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wao wanasema hawa si watoto wa Mtume sallam, kama alivyoeleza mmoja katika wanachuoni wao Abul Qasim al-Kufi katika kitabu chake cha Al-Istighatha, anasema hawa si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni Shia Rafidha ambao sisi twadanganyika nao na misaada yao midogo midogo, na kwa sababu wafundisha watoto wetu, wanawajengea watoto wetu mashule, wakawasaidia baadhi ya wazazi wakahurika nao na wakawatetea, bali wanaposemwa watu wanaona kama nyinyi wapenda kuwasema watu. Sasa ikiwa anasema Aisha, wanatolewa watoto wake sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya Ahlul Bait, sisi tusiwazungumze hao, ambapo laiti wewe angetajwa mama yako akazungumza mama yako baba yako ungepigana. Je, vipi azungumza Ummul Mu'minin Aisha, atajwa kwa ubaya Aisha radhiallahu ta'ala anha? Bali si hivyo tu, mashia wao wanamtani Al-Abbas, kadhalika Aqil, wanawazungumza vibaya maami zake hawa wawili. Katika ami zake sallallahu alaihi wasallam wanawazungumza kwa ubaya katika vitabu vyao. Ukisoma kitabu chao cha Al-Majlisi, Bihar na Anwar na vingine, wanawazungumza vibaya hawa maami zake wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamemzungumza vibaya Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahawa si kitu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal hum aktharu min al-yahudi wan nasara, wao ni makafiri zaidi ya mayahudi na manasara. Ama vilio vyao na madai kwamba Al-Husayn ameuawa, Al-Husayn ameuawa kwa dhulma, na wakajipiga na kujichana migongo yao, hilo wanalolifanya bila shaka ni vilio vya kuficha dhulma zao na khiana zao dhidi ya Ahlul Bait Nabii sallam, akiwemo Al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu, kwa sababu wao ndio ambao wameshiriki katika mauaji ya kumuua Al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu. Kwa nini? Kwa sababu ukitizama historia ndani ya vitabu vyao pia utagundua kwamba Kufa kule alipokuwa amealikwa Al-Husayn aende, ndio makazi na makao makuu ya Ar-Rafidha ya Shia, na wao ndio ambao walimwandikia barua Al-Husayn radhiallahu ta'ala, na wingi wao ambao walikuwepo nao. Na ukitizama vitabu vya historia utagundua kwamba wao wana historia ya kuwahini na kuwadhulumu Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam, kama walivyomdhulumu Ali ibn Abi Talib na wakamuua kwa dhulma, kama walivyomdhulumu Al-Hasan wakamuua kwa dhulma, hivyo hivyo walimhini Ali Al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu. Hayo ukitizama utayaona. Sasa vilio vyao vya tarehe 10 katika mwezi wa Muharram wanapojipiga na kujiadhibu ni vilio vya kuficha dhulma zao na khiana zao na usaliti wao kwa Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam. Yote yaashiria kwamba wao ni watu ambao wasiotoa haki sahihi kwa Ahlul Bait, na hii inaashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kweli amewaadhibu kwa sababu ya dhulma zao. Ayuha almuslimuna ibadallah, fa'rifu li ahli albayt haqqan, tambueni kwa Ahlul Bait wanayo haki, na kuwa Shia Rafidha min ashari nnas, Shia Rafidha ni watu wabaya, wanyama wabaya ambao watembea kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukae nao mbali na tusiangalie yale ambao wanayafanya kuwafanyia Waislamu. Tuwatahadharishe watoto wetu nao na Shia Rafidha, hao ni watu wabaya, labda yule ambaye asiyefahamu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, walhamdulillahi rabbil alamin.